Waswahili wanakwambia chizi atakuchekesha, atakufurahisha kama akiwa atoke katika familia yako. Imagine huyo kichaa unayemwona barabarani akiwa ni babako mdogo, kaka yako, mdogo wako, ndugu yako wa karibu. Ukiona wengine wanamcheka, wewe hauwezi kabisa hata kunyenyua kinywa chako na kuweza kutabasamu kwa sababu tu anatoka kwenye familia yako. Sasa nakupeleka nchini Kenya plus 254 na kukutanisha na bwana mmoja anaitwa Murigu. Yeye huyu alikuwa ni kichaa kabisa, chizi, alikuwa akiokota makopo, alikuwa akishinda majalalani huko Makuyu Murang'a nchini Kenya. Akaja akakutana na kijana aitwaye Wanyoike WaMugure ambaye alimchukua na kumsaidia kurudisha utu wake. Yaani huyu Wanyoike WaMugure yeye aliamua kumsaidia huyu mzee wa makamu ambaye anaitwa Murigu ili kuweza kurudisha utu wake. Baada ya muda afya yake ikarudi, yani baada ya kuwekwa katika mazingira ambayo ni mazuri, afya ya bwana Murigu ikarudi. Kwa hiyo tumpongeze Wanyoike WaMugure kwa kuweza kurudisha afya ya mzee huyu. Akaanza kujishughulisha na watu walivyoona bidii yake wakamchangia kujenga nyumba, yani raia wakamchangia kujenga nyumba ya kisasa kabisa ambayo atakwenda kuishi Bwana Murigu. Bwana Murigu sasa hakai tena jalalani na kutemewa mate kutokana na harufu ya uvundo ambao alikuwa nao. Sasa ana nyumba yake ya kisasa, na Mungu kupitia watu wake amejidhihirisha kuwa anaweza kukutoa chini na kukupeleka juu, yani kutoka chini kabisa na kuwa juu, kuwa mtu wa thamani kwenda juu, from grass to grace, kutoka kwenye nyasi mpaka kwenye neema ya utajiri ambao anao Bwana Murigu. Ni jambo gani ambalo umejifunza hapo? Hakika ni mengi ambayo inatakiwa tujifunze sisi kama binadamu kwenye maisha ambayo tunakuwa tunaishi kila siku. Ni namna tu na kuokota makopo. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote waweze kunufaika na uwepo wa VOT Media. Instagram ni VOT_media, tu follow pale ili usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza makapeti, mito, mashuka, mablanket. Hakika neti za kisasa zinapatikana pale kwa Mama Sabrina Fashion. Mbu isiwe kikwazo kwako. Ukitumia neti kutoka kwa Mama Sabrina Fashion, malaria utayasikia redioni. Ni namna tu.
Jema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi.